Kiufupi ile madrasa nilipata historia. Alikuja mwalimu wa kwanza akasomesha, kwa bahati mbaya akaondoka, lakini pia akaja tena na mwalimu mwingine alikaa mwezi mmoja akaondoka. Baada ya hapo nilipokuja mimi, alhamdulillah, madrasa hile nikakabidhiwa na mpaka jina nikalitunga mimi mwenyewe, ambao kwa madrasa yetu mpaka sasa hivi inaitwa Fathul Khairi.
Madrasatu Fathul Khair.
Jina hili nimelitunga mimi mwenyewe mwalimu.
Madrasa yetu inaitwa Madrasatu Fathul Khairi, ambayo sasa hivi ndiyo kituo ambacho Ustadh Khatib yupo na anasomesha hapo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hii historia hii ni historia kubwa sana, historia muhimu sana kuweza kuijua kwa watu wa kheri kama hawa. Ustadhi, Fathul Khair. Fathul Khairi ni madrasa ambayo tumeona mara nyingi sana watoto wakihifadhisha Qur'ani, watoto wakishindanishwa Qur'ani katika viwanja hivi vya Masjid Khalid ibn al-Walid. Labda madrasa yako je, imejikita sana katika kuhifadhisha Qur'ani tu au kuna masomo mengine ambayo unayosomesha katika madrasa hii?
Madrasa yangu kiujumla sio kama imejikita tu kuhifadhisha Qur'ani, isipokuwa na masomo ya fiqhi pia ninafundisha. Somo la fiqhi pia nafundisha, alhamdulillah, ninao watoto hao na mpaka sasa hivi bado tunaendelea nao.
Na labda kwa sasa hivi, labda ustadhi, na wanafunzi ni wangapi, na ushirikiano sasa wa wazazi na wewe mwalimu ukoje baada ya kuwa sasa ni takriban muda mrefu toka upo katika Madrasa Fathul Khairi? Kwa haraka haraka labda pia unaweza ukatuambia ni muda gani sasa hivi ustadhi?
Tukija swala zima la wanafunzi wapo wangapi, mpaka sasa hivi tuna wanafunzi takriban wasiopungua 50 na kitu. Lakini vile vile tukija katika ushirikiano wa wazazi, baadhi yao tuseme ukweli, wamekuwa ni watu wa kujiweka nyuma, kana kwamba hili jambo hawalitaki. Inafikia pahala tunaitana, tunakubaliana, lakini baadaye makubaliano yanaenda kinyume na tulivyokubaliana. Vile vile takriban madrasa hii sasa hivi tokea nikabidhiwe ina miaka 7 inayo madrasa hii.
Ina miaka 7.
Miaka 7.
Umri wa mtoto mkubwa.
Naam.
Na ustadhi, miaka 7 hii ndo miaka yako ya ndoa hii, labda umepata watoto na watoto wangapi labda, na una wake wangapi pia? Hili ni swali la private, lakini nikuulize ustadhi.
Alhamdulillah. Kiujumla mimi bwana nimeoa 2017, mimi ndo nimeingia kwenye ndoa na mpaka sasa hivi alhamdulillah na watoto watatu, wa kike mmoja, wa kiume wawili. Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Ustadhi ana watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja, na tutaruhusiwa kuja kugonga hodi kwa ustadhi kwa ajili ya kuitwa mkwe hili, lakini natakikana na wewe vile vile uwe ni mtu wa kimungu kweli kweli. Labda ustadhi, kwa kumalizia sasa, madrasa Fathul Khairi tunaona ipo karibu sana na Masjid Khalid ibn al-Walid. Labda ukaribu huu wa maeneo na hatua pia labda ni ukaribu wa kushirikiana. Mnashirikiana vipi na Masjid Khalid ibn al-Walid?
Naam. Takriban niseme ushirikiano wetu huu haukuanza leo. Toki anaingia katika Masjid Khalid bin Walid, alhamdulillah, Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza, lakini pia nimshukuru kakaangu Abdul Wahidi, ni mtu ambaye kuwa alinipokea kwa mikono miwili na mpaka sasa hivi nasema bado tuko pamoja wenyewe, tumeshikamana. Ikiwa hajaniona basi inafikia pahala ananiulizia kwa watu. Alhamdulillah, yote haya mimi nasema ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia mpaka sasa hivi bado tuko pamoja mwalimu. Lakini vile vile ni napata kusema kabla hajaja mwalimu wangu Mwalimu Rashid, vile vile nilikuwepo na mwalimu wetu almarhum Sheikh Haji, ilikuwa nashirikiana naye bega kwa bega, lakini baada ya kuja Sheikh Rashid alhamdulillah, na yeye akasema na mimi pia nakukumbatia Sheikh Khatibu, na mpaka sasa hivi bado niko pamoja na mwalimu wangu Sheikh Rashid alhamdulillah.
Naam, ustadhi anaelezea pia ushirikiano wake karibu kabisa na Masjid Khalid ibn al-Walid, na Masjid Khalid ibn al-Walid inashirikiana na kila mtu, inashirikiana na kila watu na kila taasisi inashirikiana nao. Lakini ustadhi, labda nikuulize swali kabla hujatupa hitimisho na kutuombea dua. Miaka miwili iliyopita tulikuona ustadhi ukiweka mashindano ya Qur'an, ukiweka mashindano ya Qur'ani hapa watoto lakini yani watoto wakishindanisha mashindano ya Qur'an takriban miaka miwili mfululizo, lakini mwaka huu hatukuyaona yale mashindano ya Qur'ani. Hebu unaweza ukatueleza kwamba ni kitu gani labda kilichokuwa kimekwamisha au maandalizi gani ambayo hayakuwa sawasawa mpaka labda mkaweza kushirikisha watu katika kuhifadhi watoto kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Naam, hili swali niliwahi kuulizwa ni watu wengi sana, na alhamdulillah nimewapatia majibu ambayo kuwa ikiwa wameridhika nayo basi waridhike nayo. Kiujumla, mara hii nilikuwa nina matatizo ndani ya familia, ikawa sina utulivu wa kutulia darasani na kuweza kuwapika watoto.
Allah akufanyie wepesi.
Allahumma amin. Lakini vile vile ikafikia pahala watoto kuwapata ni vigumu kwa sababu ya haya masala ya shule imekuwa ni mtihani kwetu sisi, na vile vile ukiangalia madrasani kwetu tuna changamoto ambayo kuwa changamoto hii ni kubwa, ni ya umeme. Kwa hiyo unakutia hata tukisema tukae mpaka usiku ni kitu ambacho kuwa hakiwezekani. Kwa hiyo pia ni changamoto ambazo kuwa ziliwahi kujitokeza hizo, lakini biidhnillah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu insha Allah, kama roho zikawepo, basi tunajiandaa kwa ajili ya mwakani insha Allah.
Insha Allah. Shekhe, umezungumza kwamba madrasani kwenu hakuna umeme, hakuna umeme. Labda hili unalitolea wito gani kwa watu waweze kuja kusaidia hili suala kuweza kuwekea umeme ili wanafunzi wapate nafasi nzuri ya kuja madrasa na kupata elimu hii?
Hili suala mpaka sasa hivi kiujumla tumeshalifuatilia na wapo baadhi ya watu ambao kuwa tumeshawapelekea taarifa hizi wakatuambia watalifanyia kazi, lakini tukamwita fundi akaja akapiga hesabu zake akasema, bwana, kiwango kinachotakiwa ni 942,000. Mpaka sasa hivi kuna bwana alhamdulillah amejitokeza kulipia umeme, ameshaitoa 320,000. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi bado napata kusema bado kuna deni kubwa ambalo kuwa kama kutatokea waumini tunawaomba insha Allahu wajitokeze waweze kulifanya hili jambo. Sisi shida yetu siyo pesa, shida tunahitaji tufanyiwe lile jambo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli ya AljazryTV, tumemsikia ustadhi wana changamoto ya umeme madrasani kwao, lakini yupo muhisani ambaye amejitolea kuweza kulipia umeme Lakini kuna vitu vingine vidogo vidogo kama vitu vya main switch, wiring na vitu ambavyo vinahitaji sasa umeme ili uingie. Nafikiri hivi bado havijapatikana mtu wa kuweza kusaidia. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na mpenda kheri, tunakuomba katika hili pia, utakapokuwa na nafasi, basi ustadhi atataja namba zake za simu hapa na ili uweze kuchangia chochote. Ustadhi, labda kwa hili tungeomba labda utaje namba zako za simu ambazo zitaweza watu kuzipata na kukutafuta na kuweza kuchangia kama watakuwa wameguswa na
Ama kwa namba zangu za simu, tukija namba yangu ya Tigo ni 0658 39 31 51, 0658 39 31 51. Kwa namba yangu ya Voda anapatikana kwa 0767 79 31 51, 0767 79 31 51. Kwa yeyote yule ambaye kuwa atataka kutuma mchango wake, jina litakuja Khatibu Makame Kombo. Naam.
Jina litakuja Khatibu Makame Kombo. Mpenzi mtazamaji, kwa hapa mimi niseme kwamba kipindi hiki ni mwanzo au ni maandalizi ya kipindi kijacho, kipindi cha Wajue Watu Wema, kipindi kilicholetwa kwako na ndugu yako mimi Ustadh Rashid Muhammad AljazryTv. Tunakukaribisha uweze kufuatilia chaneli yetu, chaneli pendwa, chaneli ya AljazryTv, na usisahau kusubscribe na kucomment na kushare na kulike katika chaneli yetu hii pendwa, ili uwe wa kwanza kuweza kupata kile ambacho ni bora zaidi. Na mwisho kabisa tutamuomba Ustadh Khatibu atuombee dua, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mambo yetu, katika matatizo yetu, katika familia zetu hazielewani. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila khairi, katika kila khairi, kama ilivyokuwa jina la madrasa yake ni Fathul Khair, basi na sisi Mwenyezi Mungu atufungulie na atufanyie khairi katika maisha yetu. Labda ustadhi, mwisho kabisa Ali, sisi kama timu ya AljazryTV hatuna neno zaidi ya kumshukuru Sheikh wetu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa kufika hapa. Tunasema wa ilahuna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa antum bikhair.